Habari zenu wapendwa wangu, niko mara nyingine tena. Karibuni katika kipindi hichi. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Lakini tena, kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ubonyeze alama ya neno subscribe? Hii itakusababisha ujiunge na familia hii moja kwa moja, lakini pia utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati, utakuwa ukipata tu ujumbe pale ambapo nitakuwa nikiviweka, basi unavipata kwa wakati. Kwa wale wenyeji wanaelewa ile swala. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na bado hauja subscribe, basi kumbuka kusubscribe. Lakini pia kuna wenyeji najua wapo wenyeji lakini pia hawaja subscribe. Kwa hiyo kusubscribe kuna kusababisha kupata ujumbe kwa wakati. Leo tena nimekuja na mada ambayo inahusu ndoto. Lakini tena nitakwambia kwa nini uangalie tafsiri za ndoto. Hii inakusaidia kupata ishara mbalimbali, itakusaidia kujua nini unataarifiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajifunua kwetu kupitia ndoto. Kwa hiyo kitu mojawapo ambacho Mwenyezi Mungu anajifunua kupitia kwetu basi ni ndoto. Kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu anajifunua kwetu, lakini ndoto ni mojawapo. Kwa hiyo endapo utakuwa ukiangalia ni nini ambacho anakuwa na kutaarifu, ni ishara gani ambayo unakuwa unapewa kupitia ndoto, basi utaipata kupitia tafsiri. Kwa hiyo ni vizuri kama utakuwa ukiangalia tafsiri, na hata kama haijakutokea bado, basi ni vizuri kama utaangalia ili uweze kujua pindi ambapo utapata ndoto hii. Leo nitatafsiri ndoto ya kuhusu kuona funza. Na funza zenyewe zinakuwa zinaonekana kama hivi, kama hujui ni vinakuwa vitu kama minyoo minyoo hivi. Kwa nini uote funza katika ndoto yako? Kiujumla, kuota funza ni ishara ya kujihadhari na mienendo yako, lakini tutajua zaidi endapo utakumbuka hasa nini ulikuwa ukikiona katika hao funza. Lakini nikukumbushe kwamba kiujumla ni ishara ya kujihadhari na mienendo yako, matendo yako, ndipo utaota funza. Lakini ili kujua ndoto kiundani zaidi, ili kuijua ishara zaidi, lazima ukumbuke nini ulikiona katika funza hiyo. Ilikuwa wapi? Ilikuwa kwenye nini? Ilikuwa majini? Ilikuwa nchi kavu? Ilikuwa katika mikono yako? Ilikuwa mwilini? Ndipo utajua ulikuwa unapewa ishara gani. Kwa hiyo lazima ukumbuke jinsi gani ulivyoiona hiyo funza. Kwa hiyo kukusanya funza katika ndoto, yani unajiona wewe unakusanya funza katika ndoto. Basi na hizo funza unapokusanya, unakusanya katika chombo cha kioo. Hii ina maana kushiriki katika shughuli haramu katika siku za usoni. Unapewa ishara kwamba utashiriki shughuli haramu. Kwa hiyo jiepushe na hizo shughuli haramu ambazo unapanga kushiriki, ni hatari sana. Kama tunavyojua kwamba shughuli haramu ni hatari. Kwa hiyo kuota funza basi inakupa ishara hiyo. Lakini kitu kingine, kuona funza anatambaa juu yako, unamwona funza yuko juu yako anatambaa, basi inakupa ishara kwamba utaona uongo wote wa wale wanaojifanya kuwa ni marafiki kwako. Wale wote wanaojifanya marafiki kwako, basi utauona uongo wao wote, na ni kwamba muhusika kazungukwa na watu wanafiki na wadanganyifu wenye uwezo wa kupigana nyuma wakati wowote wa kumpinga. Sasa ndipo utaona funza karibu yako. Lakini tena mpendo wangu, kuona funza kichwani, yaani unawaona funza kichwani kwako, basi hii ni ishara ya majuto kwa matendo ambayo uliwahi kuyafanya. Basi hiyo ni ishara ya majuto, ndipo unaona funza katika kichwa chako. Lakini pia mpendo wangu, kuona funza mdomoni, yaani funza wanatokea mdomoni kwako, basi hii ni ishara ya azimio zuri la mambo muhimu kwako.
Utakuwa na uwezo wa kufanya mpango mzuri sana hivi karibuni. Ndipo utaona funza wakitoka mdomoni. Lakini tena mpendo wangu, kuona funza kwenye nyama, yaani nyama ambayo unaiona imeharibika na inatoa funza, basi hii ni ishara ya hatari, ugomvi wa kifamilia. Ndipo utaona funza katika nyama. Hiyo unapewa ishara kwamba hivi karibuni katika familia kutakuwa kuna ugomvi. Lakini tena mpendo wangu, funza kwenye matunda. Kuona funza kwenye matunda, hii ni ishara ya hisia kufifia kwenye mapenzi. Yaani katika hilo penzi lako basi kuna ishara kwamba litafifia. Ndipo utaona funza kwenye matunda. Lakini tena kuona samaki aliyejaa funza, basi hii inakupa ishara kwamba kutatokea uvumi unaowezekana au tuhuma zisizostahili zitakujia unayeiota hiyo ndoto. Utapata tuhuma zisizostahili. Ndipo utaona samaki aliyejaa funza. Lakini tena mpendo wangu, funza zimetawanyika. Kuona funza zimetawanyika zinaashiria kutojali kwako mwenyewe kuhusu maisha yako. Utaziona funza zimetawanyika tu. Lakini pia ikiwa uliota unakusanya funza kwa kuenda kufanyia uvuvi, kama tunavyoweza kujua funza zinatumika katika uvuvi. Kwa hiyo endapo ukiota ndoto hiyo basi ina ishara nzuri. Kama kitu chako chochote ambacho unataka kukifanya kitafanikiwa. Kama ni kuhusu mahusiano basi yatafanikiwa. Kiujumla hii inakuwa ni ishara nzuri endapo utakuwa ukikusanya funza kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Lakini tena ikiwa katika ndoto yako ulipita kiurahisi juu ya minyoo, basi katika maisha halisi utaweza kushinda vikwazo vyote na kukabiliana na matatizo yote ambayo yatakusibu. Lakini tena mpendo wangu, kuona chumba kilichojaa funza, hii inaashiria shida maishani mwako. Lakini kuona funza zinazotokwa, yani funza zinazoota kwako zinaonesha shauku ya pesa na ustawi zaidi hivi karibuni. Lakini tena kuota funza kwenye maji. Funza kwenye maji wanaashiria mazungumzo yasiyo mazuri. Lakini kuota funza kwenye sahani, basi hii ni ishara ya ugonjwa mbaya kwa yule muotaji. Kwa hiyo ukiota funza kwenye sahani ni ishara ya ugonjwa mbaya sana. Lakini tena kuota funza kutambaa kwenye nyasi ni ishara ya mavuno mazuri. Kwa endapo utamuona funza akitambaa kwenye nyasi, basi ni ishara ya mavuno mazuri. Kwa hiyo kama ni mkulima, basi ujue hiyo ndoto yako inakupa ishara nzuri na ni nzuri. Lakini tena kuota funza wadogo walionekana ni ishara ya tamaa nyingi. Kuona vifunza vidogo vidogo hivi basi ni ishara ya tamaa. Lakini kama ni wakubwa, jitayarishe kwa shida kubwa ambazo hutoweza kukabiliana nazo. Lakini pia kuota funza inachungulia ardhini. Hii inakupa ishara kwamba utapata faida kwa kuwashinda adui zako. Kwa hivi karibuni utapata faida kwa kuwashinda adui zako ambao walikuwa wakikuzunguka. Lakini pia mpendo wangu, nikukumbushe kwamba nilishawahi kufundisha jinsi gani ya kuzuia ndoto. Kuna mada ambayo nimefundisha inahusu madhara ya kusimulia ndoto. Mada hiyo itakufundisha jinsi gani ya kukataa ndoto. Kwa hiyo kama kuna ndoto ambayo umeiota na unaona ni mbaya, hutaki kutokee, ni mbaya na unaona inakuletea ishara mbaya, basi unaweza kujifunza katika mada hiyo jinsi ya kukataa ndoto. Mada hiyo inaitwa madhara ya kusimulia ndoto. Ndani ya mada hiyo nimefundisha jinsi gani ya kukataa ndoto. Kwa hiyo kama unaona ni ndoto mbaya, basi waweza kukataa. Lakini kama unaona ni ndoto nzuri, basi unaweza ukapiga goti chini na kumuomba Mwenyezi Mungu iwe kweli. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama bado hauja subscribe.
Kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana, na siku zote nakwambieni mambo mazuri yanakuja. Mwisho wa kipindi hiki siku zote huwa ndo mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana ambacho nitakuandalieni. Karibuni sana sana na nawakaribisha katika hicho kipindi kizuri ambacho kitakuja.